Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa mtazamaji, katika darasa bora kabisa la kuangalia sheria 17 za soka ambazo zinaongoza mpira duniani. Yapo matukio kadha wa kadha ambayo tunakwenda kuyamulika hapa ambayo yamejitokeza katika viwanja tofauti tofauti. Lengo kubwa ni lile lile tu, kuhakikisha kwamba tunakukumbusha sheria 17 zinatakiwa kuheshimiwa namna gani. Waamuzi ambao wakati mwingine wanakuwa wanaboronga sheria 17 hizi za soka, pengine kwa bahati mbaya ama pengine kwa kutokujua. Hii ni sehemu maalumu kwa ajili ya kwenda kuwafahamisha kwamba sheria zinatakiwa kuheshimiwa kwa staili ya aina hii. Mimi ni Omar Katanga, nitakuwa hapa na mwalimu Osman Kazi ambaye atatupitisha katika darasa hili huru kabisa. Lengo lake kubwa ni hilo la kukufanya wewe ufahamu sheria 17 zinakwenda namna gani, na bila shaka yote utakuwa na hamu ya kufahamu matukio gani ambayo tumeandaa hii leo ili uweze kujua kabisa kwamba yaliamuliwa sahihi ama yameamuliwa kwa kuboronga. Yote haya ni hapa hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Mzee, ujambo?
Sijambo.
Mambo vipi?
Poa.
Umevaa nembo ya taifa?
Yeah, bendera. Bendera ya taifa leo.
Ndio.
Yeah. Una mashaka?
Una maana gani? Nataka kujua maana yake ni nini. Na maanake tumeingia pamoja, hujaniambia na mimi nivae. Umevaa peke yako. Una lengo gani?
Nikupe kwanza au niendelee kuvaa?
Hapana. Nipe maelezo tu. Nipe maelezo.
Katanga, hujui maana ya kuvaa hii bendera ya taifa leo, sio?
Ni uzalendo, utaifa. Lakini leo umevaa, mimi sijavaa.
Yeah.
Maanake kama vile umenizunguka. Una maana gani?
Kaka, kama ni kuzunguka na kuzungukaga sana, kwa sababu na hata nikivaa beji ya FIFA, wewe sijui unakuja umevaa kitu gani.
Mi sio mwamuzi.
Nitakutafutia.
Mi sio mwamuzi.
No. No. Ile nayovaa sio kwa ajili ya mwamuzi.
Navaje beji ya FIFA? Urembo tu.
Ni kwa ajili ya mtu yoyote ambaye yuko affiliated na FIFA.
Ala.
Kocha, physician, technician, referee ambaye anaingia kwenye nani, wachezaji, watangazaji, anybody affiliated to FIFA.
Mwanamichezo, mtangazaji. Sawa.
Ile anaweza kuvaa.
Nipe maana ya hiyo kabla tujaendelea.
Maana hii ni moja tu. Ligi kuu, mashindano mbalimbali ya Tanzania kwa mwaka 2021-22 yalianza mwezi wa ngapi?
Ilikuwa 9 kitu kama hicho.
Mwezi wa 8.
Wa 8 mwishoni.
Wa 8 mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 8 kama sikosei. Nia ilikuwa ni kutafuta mshindi mmoja, au sivyo?
Mmoja.
Mshindi wa NBC Premier League, ligi ya taifa ya Tanzania yenye bendera hii ameshapatikana.
Ndio. Ndio.
Ndio nimevaa katika kuadhimisha kwamba bingwa wa ligi kuu ya NBC ashapatikana, ndio maana nimevaa hii beji Young Africans.
Ambaye ni Young Africans.
Alafu naomba niweke wazi, wale wanaitwa Young Africans, sio Da Young Africans, kwa sababu hata Mwanza, Bukoba, Ngara, kote kule na hata tukienda kusini wapo.
Wapongeze. Ndio.
Kwa hiyo ni timu ya, ndio maana wanaitwa timu ya wananchi.
Wananchi.
Asante.
Wapongeze basi kidogo.
Tunawapongezaje kwa kuchukua ubingwa? Bingwa tushampata, au sio?
Ndio manake.
Hakuna tena mbio ya ubingwa. Mbio za ubingwa zimeisha jana.
Manake game over. Na ni Osman Kazi ambaye atatupitisha, ni mwalimu mstaafu wa FIFA katika masuala haya ya uamuzi. Mwamuzi mstaafu wa FIFA ambaye yeye leo hii kama ilivyo kawaida yake atatupitisha kuangalia sheria moja baada ya nyingine, kwa maana kwamba yale matukio ambayo tumeyakusanya hapa. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuanza kuangalia tukio moja baada ya nyingine. Naam, na sasa ni eneo la kwenda kuangalia hayo matukio, ni uwanjani. Nimfuate mwenzangu Osman Kazi tukaangalie tukio moja baada ya jingine.
Fahamu bimdada moja anatoka mkoa wa Morogoro akiwa anaitwa Amina Kiando.
Mwamuzi huyo
Unamfahamu eh?
namfahamu sana, vizuri sana.
Unamfahamu vizuri eh? Haya.
Mara ya mwisho mimi na yeye kukutana naye ilikuwa ni Lindi, katika mechi mojawapo Namungo alicheza Kagera kama sikosei, kitu kama hicho.
Kwenye mechi ya Namungo na nani? Okay.
Ya, mara ya mwisho ilikuwa hivyo.
Mmoja kati ya waamuzi wachache wa kike ambao wana perform vizuri. Kitendo hichi ni kitendo cha Kawaida sana kutokea kwenye mpira. As far as unajua kombe la dunia wameintroduce kutakuwepo na assistant referees ambao ni robot.
Aha.
Lakini sisi hatujafikia huko kwenye teknolojia hiyo. Na ina maana tunatoa maamuzi kutokana na utashi wa kibinadamu. Au sivyo?
Naam.
Kuna watu hiyo hawatakubaliana nayo kwa sababu wanajiona wao ni zaidi ya malaika. Kwa sababu hata malaika walikuwa wanasujudu mbele ya Mwenyezi Mungu kumwomba radhi. Ina maana nao walikuwa wanakosea.
Wanafanya makosa peke yake.
Asiyekosea ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Naam.
Au sivyo?
Tuko vizuri.
Sasa hapa bwana, mimi Adeyum Saleh,
Adeyum Saleh.
mchezaji ambaye amewika katika timu mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa mwaka 2021-22 Young Africans, alishapita hapo.
Ndio. Sawa. 22. Young Africans. Naam.
Sawa. Hivi sasa anachezea Geita Gold Mine.
Matajiri hawa wa kanda ya Ziwa.
Sheikh, ukisha timu ikishakuwa na jina la Gold iogope, waheshimu.
Ndio hivyo matajiri hawa.
Labda itokezee timu ambayo itakuwa na jina la Tanzanite, waanze kushindana. Gold na Tanzanite waanze kushindana, waje wakutana.
Ndio. Watavutana hapo kwenye madini. Sawa.
Sasa kwa bahati mbaya hapa siwezi kuja na sauti, lakini nilimsikia Adeyum akisema yalla.
Allah.
Sasa alisema wapi yalla? Tuangalie.
Adeyum Saleh.
Huyu hapa Adeyum anataka kwenda kumkaba hapo. Sasa umeone anavyoshika yalla, alafu anamfuata refa. Unaona? Yaani nilibahatika kupata hii sauti, na ukienda kwenye page yangu ya Osman Kazi 1 utaisikia hiyo sauti ya yalla.
Na anashika kichwa kabisa.
Sasa maana yangu ni kwamba nani, Amina Kyando alihukumu hii foul.
Alihukumu.
Alihukumu hii foul sehemu ambayo hapakwepo na foul, kwa sababu Adeyum alitisha kama anataka
Kupiga.
kumtegea, lakini anawahi kurudisha mguu wake. Angalia hapa, ngoja tuipeleke taratibu. Angalia hapo, umeona amewahi kurudisha mguu. Sina uhakika kama huyu sio nani anaitwa nani, mchezaji kutoka Zanzibar anatumia mguu wa kushoto wa Dodoma Jiji, anaitwa nani?
Utamkumbuka baadaye, tuendelee.
Okay. Hamisi Mcha.
Aha.
Sina uhakika
Viari.
lakini nahisi ndio yeye.
Hapana, sio yeye.
Ewo? Sio Viali huyo? Ah, huyo wa mguu wa kulia. Okay.
Sio yeye.
Sio Viali. Okay. Unasikia alivyofanyikiwa kumdanganya Amina Kyando. Sasa hapa kuna kitendo cha Adeyum kuonyeshwa kadi ya manjano. Mimi hiyo ndio concern yangu. Omar Katanga na kuonyesha kadi ya manjano kwa kitendo ambacho hustahili kuonyeshwa kadi ya njano.
Ndivyo ilivyokuwa.
Sasa hebu angalia katika tukio hii, kwa nini unamwonyesha Adeyum kadi ya njano?
Allah.
Why? For what reason?
Kamtisha mwenzie.
Kwani
Mimi naona kama amemgusa.
no, hapana, hajamgusa.
Hakumgusa?
Hajamgusa. Hapana, hapana kaka, hajamgusa hata kidogo.
Basi ni mjanja sana huyu mchezaji.
Amemdanganya mwamuzi vizuri tu. Angalia hapo, unaona mguu umeenda, lakini anarudisha. Halafu ukitaka kujua hajamgusa, ingekuwa pale anapoguswa anakwenda chini, ndio utajua kwamba amedondoka kwa sababu kaguswa. Lakini angalia muda ambayo anakwenda chini, mguu umesharudi, unaona hapa sasa ndio anajitupa kwenda chini. This is a clear diving incident. Hapa kadi ya njano mimi namuonyesha Amina Kyando, namuonyesha Amina Kyando kadi ya njano kwamba hii kadi alistahili kumwonyesha aliyejitupa.
Aliyedondoka. Aliyedondoka. Ala. Aliyedondoka.
Aliyejitupa.
Amedive wanasema.
Yes.
Ala.
Yeah. Kwa hiyo huwa naogopa Kwamba kwa nini tunamhukumu, kwa sababu kitakachopeleka Adeyum akionyesha kadi kama hizi tatu anakuja kukosa mechi moja muhimu ambayo timu yake inamhitaji kwenye hiyo mechi. Sawa?
Sawa.
Ni kutokana na kuonyesha kadi ambazo hakustahili. Sawa? Kosa ni ya nani? Ya Adeyum, ya wanaomuonyesha kadi. Wanaosababisha Adeyum kukosa hiyo mechi ni tabia ya Adeyum au makosa ya wanaomuonyesha kadi?
Lakini nikuulize swali kwanza.
Jibu swali kwanza.
Aha, hapo makosa kama kadi hakustahili kupewa, kuoneshwa.
Nimesema hivi Katanga, unajua unapoulizwa swali jibu swali.
Kama hakustahili. Ndo nakujibu sasa.
Na kuambia hivi, akionyeshwa kadi ambazo hajastahili kuonyeshwa kama hizi, makosa ni ya nani?
Ndio. Ya muonesha kadi
Ya muonyesha kadi.
ambaye ni mwamuzi.
Sawa?
Aha.
Kwa nini ije makosa ya muonyesha kadi, kwa nini ije imhukumu Adeyum kwenye kuja kukosa mechi?
Hata watazamaji wanavyofuatilia hili tukio, Adeyum,
Naam.
lengo la kupeleka ule mguu pale ilikuwa ni nini?
Kublock mpira, na mpira unapita hapo hapo, angalia. Mpira sio umepita hapo hapo.
Mpira uko mbele.
Kwa hiyo alivyoona kwamba mpira umeenda mbali, yeye akawahi kurudisha mguu ili asimtegee. Angalia Omar,
Nashauri jambo moja.
naomba uje uchukue nafasi ya mwamuzi.
Nimeona. Nashauri jambo moja.
Naam.
Huko mbele mbele kwenye kipindi hiki kama itawezekana, wakati tunaangalia matukio kama haya, waamuzi wawepo hapa.
Haiwezekani hiyo kitu, kwa sababu kanuni ya FIFA inawakataza waamuzi kuongea kwenye media kwa wakati wakiwa wanazungumzia
Nasema ikiwezekana. Na ingekuwa nzuri sana. Basi tulete waamuzi wastaafu.
Si ndo mimi?
Achana na wewe, mwingine awepo.
Ili aje afanyeje?
Atueleze.
Mimi sitoshi kueleza.
Au unatosha kueleza, lakini yeye aje hapa kwa ajili ya kutoa.
Then sijaona unless kama mimi nashindwa ndio.
Wewe ushindwe. Uko sahihi kwa sababu wewe unasimamia kwenye sheria moja kwa moja zinavyotaka. Uko sahihi kabisa. Kwa matukio kama haya, kwa sababu Adeyum hapa anaonekana kama alikuwa na lengo. Wewe unasema alikuwa na lengo la kublock ule mpira.
Exactly.
Lakini ameupeleka pahala ambako mguu wake
Bana, hii sio show, unasikia? Huu mpira mimi sijaleta for show hapa. Sawa eh? Mpira huu hapa. Sawa eh? Mimi naupitisha huu mpira hapa. Sawa? Sasa mimi napita hapa, wewe unataka kublock huu mpira.
Na kuwekea mguu
Unaona ambao hauni, unaona kwamba mpira umepita, mimi ndio nayofuata.
Ndio.
Wewe hutaki kunichezea foul kwa sababu unajua ni upo kwenye danger zone, au sivyo?
Nakuja na kuweka.
Unarudisha mguu wako, mimi najitupa. Ndicho kilichotokea hapa, kwamba amejaribu kublock mpira, akaona mpira umepita mbali. Sawa?
Inawezekana mwamuzi Amina amehukumu kwa dhamira ya Adeyum. Inawezekana.
Dhamira yake ilikuwa ni kublock mpira. Naomba tuelewe hiyo, ambayo ndio kazi ya Adeyum Saleh, kuzuia mshambuliaji asilete madhara kwenye lango lake. Anapoona kwamba nimeshindwa kucheza mpira, anarudisha mguu. He's still fair. Yuko fair. Sawa? Mimi napenda sana tujitosheleze. Kwa hiyo unaona hawa wote hawa kazi yao, hawa wa blue wanazuia, hawa wekundu wanashambulia. Unaona, ukitaka kujua that this is a clear diving incident, angalia wakati mguu unaporudishwa na mchezaji anavyo dive kabisa, yaani unamwona kabisa ana dive kwenda chini.
Hivi kilitokea nini baada ya kadi? Ilipigwa foul pale?
Free kick kuelekea lango la nani? Na Almanusra, mpira ulikuwa unaingia golini. Almanusra.
Kwa hiyo kadi ya njano namuonesha Amina mwamuzi.
Yes, yes. Hapa Amina.
Sawa.
Sawa. Ila hapa Amina mimi sijui nitampa pointi ngapi katika tukio hili hapa. Kuna matukio mawili ambayo Dodoma Jiji walidai penalty. Matukio mawili kwenye hiyo mechi. Hii hapa ya kwanza.
Juma Said Nyoso. Nilimsikia Alwatan Ramadhan Ngoda akisema ukiwa na mchezaji kama Juma Said Nyoso, hata kama sio captain, unakuwa na captain wawili uwanjani kwa sababu anatosha kuwa kiongozi. Na amethibitisha hiyo katika ligi ya msimu huu.
Kabisa.
Au sio? Performance yake natamani sana kumuona akiwa amevaa jezi hii kabisa.
Ya timu ya taifa eh?
Natamani sana kwa sababu ya experience na exposure aliyokuwa nayo katika mashindano mbalimbali.
Ni sahihi. Na kuunga mkono nao.
Sawa kaka, nampigia debe.
Na mimi nakuunga mkono.
Coach Kim Poulsen, please give a third eye to Juma Said Nyoso, center half of Geita Gold Mine, please.
Na mimi nakuunga mkono. Kabisa, kabisa. Amestahili.
Both of us, huh?
Yes, amestahili. Amestahili.
Sawa.
Anastahili kuitwa timu ya taifa.
Sasa
Ndio.
katika hii incident dakika ya 63 Geita anaongoza goli 1-0.
Ambaye wanadai penalty hao.
Sawa. Dodoma Jiji sio timu lele mama, ni timu ambayo ina impact kubwa kwenye ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Sawa. Mmoja kati ya mechi exclusive iliyochezwa kwenye ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Sawa.
Ndio.
Kutoa maamuzi kama haya unahitaji kuwa na msimamo. Msimamo wenye kueleweka.
Ndio.
Sawa. Angalia hapa. Mikono mingapi inakwenda juu kudai penalty? Stop. Sorry, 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 sorry.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Sawa. Look at the
Amina yuko hapo.
mwangalie Amina jinsi anavyo.
Fuatilia tukio.
Angalia. She is easier. Ame relax. Sawa.
Na anamwambia twende wewe.
Hakuna handball. Ameona mpira umegonga kifuani.
Twende.
So katika hii nampa 10 out of 10 Amina. No, nampa 9.8 out of 10. Kwa nini? Unasikia? Hapa position ya Amina mimi ningetamani iwe, mimi nilikuwa natamani angekuwa somewhere karibia na penalty area.
Asogee.
Why karibia na penalty area? Kwa sababu mpira uko kwenye penalty area ya asiwe karibu na mchezo, anakaa pembeni ya yadi 10.
Huko ndani.
Lakini sasa hapa ukija kuangalia kutoka kwenye mstari wa penalty area mpaka kwenye mstari wa penalty arc 12, 6, yadi 4 hizi hapa, alafu kuna yadi zingine kama 8 hapa unazipata kama yadi 12. Angekuwa katika engo ya pembeni mwa nani, ingependezesha zaidi yeye kuweza kuona hiyo tukio.
Ndio hizo mbili ambazo namkata hizo.
Lakini yeah, hizo mbili nampunguzia, sio mbili, nimempunguzia 0.2.
Hata hivyo zinamtosha. Pointi. Yeah.
Kwa hiyo nimempa 9.8.
Yeah, uko vizuri.
Sawa, aongeze speed kidogo, asogelee. Sawa Sheikh. Haya, tunakuja kwenye okay.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Hii najua wewe lazima utaniletea ubishi.
Umejuaje?
Nakujua wewe si mwanafunzi wangu.
Umekuwa mtabiri? Ndio umekuwa mtabiri?
Sijawa mtabiri. Tabia za wanafunzi mwalimu anazijua vizuri.
Sasa kama unajua kwamba nitakubishia, najipanga kuongeza ubishi zaidi.
Ndio hivyo tena, nategemea kitu kama hicho.
Kwa sababu lengo ni moja tu, kujifunza hapa. Tuko darasani.
Sasa leo ndio utajua kwamba mimi either ni mwalimu wako
Ama ni mbishani wangu.
ninaye kujua vizuri au nipe jibu. Penalty sio penalty? Anza wewe kunipa jibu. Mwanafunzi kapewa mtihani.
Kwa mimi Kweli 50-50.
Very clear.
Penalty ya.
Very clear. Geita Gold, Dodoma Jiji. Ni mechi ya aina gani? Mechi yenye kutumia nguvu, kasi, au mechi laini laini
Mechi tafu sana. Ni mechi ya kutumia nguvu.
ya kutumia nguvu?
Nguvu ya. Wanatumia sana nguvu.
Impact ya mkono wa Juma Said Nyoso kwenye kifua ya Jabiri, sawa? Nilikuwa nategemea kuona kitu kama hichi, yani wewe unataka kwenda yeah, unaona lakini umeweka mpira gambani hapa, mimi niko hapa, sawa?
Afu na
Unataka upite hapa kwangu, sawa? Mimi nataka nikuzuie. Nikiwa kwenye motion, mikono yangu itakuwa imenyoka hapa, lazima kuna reaction.
Lazima itakuwa ime bend. Movement.
Sasa reaction ya hii mikono ndio tuje tuangalie hapa. Je, kuna impact ya mkono wa Nyoso inayosababisha Jabir Aziz kuna nini? Anaitwa Jabir Aziz au? Eh? Au sivyo?
Naam.
Sijakosea eh? Angalia hapo. Anakwenda hapo. Alivutwa, alikumbatiwa, alisukumwa. Naomba niambie vitu hivyo vitatu. Je, kavutwa? Je, amekumbatiwa? Je, amesukumwa? Unamwona kabisa yeye ana force, anataka kupita katikati ya defenders wa Geita. Sawa? Yeye ndio striker, ndo anatumia nguvu. Kuna impact ya mkono ya Nyoso kwa Jabir
Ipo.
inayomsababisha adondoke chini.
Yes.
Sawa, nilisema tutakuja kubishana.
Haina ubishi.
Twende.
Ipo.
Twende hapa.
Na ametumia sa nguvu.
Nani katumia nguvu? Nani katumia nguvu?
Nyoso ametumia mikono.
Kufanyaje?
Ametumia mikono kumzuia.
Kumblock? Kumblock.
Ndio. Ametumia mikono kumzuia. Na hiyo movement ambayo unaizungumza hiyo.
Twende. Twende. Nakuonyesha hapa.
Twende vizuri.
Nakupelekea hii ndio shot ambayo inanitosheleza kwa mechi ya Geita Gold na Dodoma Jiji, au sivyo? Unaona hiyo
Angalia sasa mikono hiyo.
inamfanyaje?
Inamzuia kabisa, inatoka inamzuia hivi.
Ndio maana nilikuja nikakupa mfano.
Hivi. Sawa.
Unasikia eh? Sheikh, unataka upite hapa mbele yangu. Hebu pita.
Nataka kupita hivi. Hapo umenizuia.
Na kublock kwamba usiende.
Sawa. Sawa.
Sawa? Na nimefanyikiwa kukublock, au sivyo? But wewe unatumia nguvu za ziada, au sivyo? Ambayo unaniforce mimi upite mkono wangu. Sawa? Mwisho inakuja inafika kwamba wewe, mimi sijakuwekea ule mkono baada ya kuona unatumia nguvu, au sivyo? Na withdraw mkono wangu, au sivyo?
Unatoa.
Wewe unakwenda chini.
Amenyoosha mikono, hakunyoosha.
Nani kanyosha mikono?
Nyoso.
Hajanyosha, alikuwa ameikunja. Angalia hapo.
Kwa mbele manake anatumia
Alikuwa na ndio maana nilikuulizaje, movement ya mkono inakuwa vipi? Itakuwa straight au itakuwa hakuna impact ya kusema kwamba amemkanda?
sawa. Hebu ipeleke taratibu kama mwanzo. Kamkumbatie mwenzie kabisa huyu bwana.
Hajamkumbatia hata kidogo, Sheikh.
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Hajamkumbatia hata kidogo.
Airudishe nyuma kidogo. Hapo hapo. Haya.
Tuanze hapa.
Tuanzie hapo. Hii ishatoka.
Inarudi.
Hiyo hapo. Angalia mikono yake.
Amemfanyaje?
Amemzuia.
Amemzuia wapi? Kumzuia kwa kumwekea mkono mbavuni?
Ndicho alichokifanya.
Inachotakiwa holding. Holding, yani
Mikono yote miwili. Lazima iwe mikono yote miwili.
hata mmoja.
Ndicho alichokifanya.
Sawa, haujaenda kifuani kwake, mkono uko hapa pembeni. Omar, angalia vizuri.
Kazi.
Angalia vizuri Omar.
Na wasiwasi na macho yako kidogo.
Sheikh, jitosheleze. Ndio maana nakwambia njoo chukua nafasi ya mwamuzi hapa.
Nimesimama hapa nimeangalia na nimeona.
Hii hapa, angalia iko wapi mkono hapo? Mkono uko wapi hapa?
Sio mkono wake unauona.
Sawa, sawa. Angalia sasa. Angalia hapa.
Taratibu, taratibu, taratibu.
Yes, angalia hapa.
Taratibu.
Mkono huo umekuja kifuani hapo.
Uweke hapa. Tulia hapo hapo, tulia.
Sawa. Sasa ngoja, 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 ngoja.
Anafanya nini hapa?
Unaona mkono wa nani? Wa Nyoso. Unaona mkono wa Jabir.
Anataka kupita.
Sawa. Anataka kupita. Angalia balance ya miguu yake. Balance ya miguu ipo stable au
Asa anakimbia, yuko kwenye movement.
sawa, yuko kwenye movement. Kwa hiyo yuko kwenye movement.
Yeah.
Sawa, haya. Okay, nakubaliana na wewe mpaka hapa. Okay. Mkono upo tena au umeshaondolewa?
Ameshauondoa, kashafanikiwa.
Bas. That's why nimesemaje, football, Omar, is a game of contacts.
Ameuondoa kwa sababu ameshafanikiwa.
Hii ni lazima tutagusana. Sasa sio ni kuguse kidogo Geita Gold versus nani versus Dodoma Jiji. Kama ni hivyo, no, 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 no.
Penalty clear. Penalty clear.
Nitakwambia no kwa sababu moja. Unasikia? Tumesema this is a game ambayo nguvu ilikuwa ikitumika.
Ingekuwa sio game ambayo inatumia nguvu, ingekuwa penalty.
But unasikia? Eh?
Ingekuwa ni game ambayo haitumii nguvu, ingekuwa penalty.
Aya, unaangalia impact ya ule mkono, impact of the hand. Ndio maana tunasemaje, unasikia? Kwenye tunapotoa maamuzi, au sivyo? Kila mwamuzi ana muono wake. Kila mwamuzi ana muono wake.
Ana muono wake.
To me, in the condition of this game, kwenye hali ya mechi hii, hii nikitoa penalty, mchezo huu ulitakiwa kuwa na penalty si chini ya 15 kama hii. Why? Kwa sababu this type of collisions zilikuwa nyingi nyingi mno.
Kwa hii
Ikiwa unasikia? Kwa hiyo katika hii hali unasikia, na kwa kuzingatia dakika ya 63 ya mchezo, we are one goal down, au sivyo? Nafasi ya kufunga goli na kwangu inazidi kuwa finyu, au sivyo? Nitaomba penalty hapa, but it is in the discretion of the mwamuzi kuona kwamba hivi kweli Jabir Azizi hapo alizuiliwa kwa kuna impact ya yeye kudondoshwa. Umenielewa? Ndio maana hata wenzetu ambao wana bahati ya kuwa na VAR, unasikia, wanatoa maoni yao, wale ambao wanakuwa kwenye VAR review, wanatoa maoni yao kwamba mwamuzi, hebu nenda kajitosheleze, nenda kaangalie upya.
Aha.
That is what mimi nachokifanya hapa, kwamba sijaona impact ya mkono wa Juma Nyoso na nguvu ambayo Jabir ametumia hapa kwenda chini, kama ni haikuwa ni kumdanganya mwamuzi.
Hujaona impact ya mkono wa Juma Nyoso, lakini unakubali kwamba umeenda katika mwili wa Jabir Aziz,
Yes, sijaona. Hauna impact ya kumdondosha Jabir Aziz.
lakini mkono umekwenda.
Sawa, kwenda mkono si sawa na kusema mchezaji aliyoko kwenye nafasi ya kuotea utamhukumu.
Tuendelee kabisa.
He has not
Kwa mimi ningefunika.
nani, Omar.
Mimi ningefunika ya.
Kwenye assessment ya mwamuzi, sawa, kunakuwa na point 10. Angalia just
Juma Nyoso ni tumetoka kumsifia hapa Juma Nyoso kwamba ukiwa na beki kama huyu, maana yake kama una mabeki wawili, ana akili sana, anatumia sana akili.
ndio mimi hapa nilikuwa na ngoja, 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 ngoja. To me unasikia hapa mimi ningekuwa natafuta vitu viwili. Moja, holding, ya pili pushing. Holding au pushing. Sawa, ndio kitu ambacho mimi ningekuwa. Sasa nikitizama hapa sioni holding wala sioni pushing. Namuona Jabir Aziz akiwa ana force. Unasikia, kwa sababu kuna mikono ya nani ya Nyoso, yeye anataka apewe penalty. No, to me sioni impact ya Nyoso kumdondosha nani, kumdondosha Jabir Aziz hapa.
Basi mimi wangenipiga, maana ningekuwa nishafunika hii.
Sioni kabisa. Sheikh,
Ningekuwa nishafunika.
nilikuambia mwanzoni tu kwamba wewe ni mwanafunzi na mimi ni mwalimu wako.
Ni sahihi.
Nitakufundisha unachotakiwa kufanya. Sasa ukiwa mbishi, shauri zako.
Ni sahihi unachokifanya. Ni sahihi unachokifanya kwa sababu wewe unaizungumzia moja kwa moja sheria.
Unasikia?
Umeniuliza swali.
Na implement sheria na implementation yake, kwa sababu kuna kusoma alafu kuna kuvifanyia kazi uwanjani.
Unavyoiona vikorogoto vyake.
Sawa, practical.
Practically.
Kwa bahati nzuri ninayo tukio moja hapa ambayo imetokea jana kwenye mechi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC.
Ala. Uende kwa matukio wewe.
Yeah. Haya, tunaenda kuangalia penalty claim ya KMC.
Penalty?
Claim.
Cream.
Claim.
Claim. Yani dai la penalty kwa KMC haya.
Walidai penalty. Sishangae ukinibishia hapa.
Ngoja twende kwa tuangalie. So nataka waone macho yangu yanafanyaje kazi kwa matukio.
Mwalibwa, asante, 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 asante. Oh my God. Oh my God. Prison naona walikuwa na goalkeeper zaidi ya mmoja kwenye hii mechi. Penalty sio penalty?
Sio penalty.
Jamani, huyu ndio mwanafunzi wangu jamani. Huyu ndio mwanafunzi wangu huyu Omar Katanga Mwalibwa. Huyu ndio mwanafunzi wangu huyu.
Hakuna penalty.
Sasa kwa nini hakuna penalty?
Ndio, kwa sababu na tukio kama hili limeshatokea mara nyingi sana.
Okay.
Unakumbuka ilikuwa ni mechi ya Simba na nani ilikuwa ile kipindi kile? Tukio kama ile. Huyu mchezaji amedondoka.
Okay.
Na wakati anadondoka hawezi akadondoka mikono akaining'iniza juu.
Naam. Exactly.
Lazima mikono
Nakubaliana. Mikono itaenda wapi?
na itaenda chini.
Kaka, uliwe kuniambia kazi wewe na suti bwana, unajimwaga tu kwenye nani uwanja.
Jimwage hapo mkono.
Nitajimwaga mimi.
Jimwage.
Shika.
Jimwage.
Bwana, kwanza hujaniuliza hizi bendera vipi hizi?
Nitakuuliza kwanza jimwage.
Eh?
Jimwage kwanza.
Ipo hivi. Nilisema kwamba mchezaji akidondoka chini mikono yake lazima itaenda chini.
Ndio.
Sawa? Lakini sikusema akidondoka chini anaruhusiwa kutanua mikono yake katika kutafuta balance. Mimi nikidondoka chini mikono yangu itaenda usawa wa mwili wangu.
Sasa namna utafika chini, si utaning'inia juu juu hapa.
Sheikh, unataka tu niende chini?
Kama hii ikienda ikigusa hivi.
No, nitadondoka mpaka chini.
Nakuuliza kama ukiiweka hivi si utakuwa unaning'inia juu?
Sawa? Siwezi kuning'inia juu.
Mgongo utafika chini.
Sheikh, unanilazimisha.
Basi usiende chini.
Unalazimisha. Nitaenda mimi.
Au usiende.
Unasikia?
Usiende.
Yaani huu mkono, sawa? Unatakiwa tunauona kwamba umeenda chini kwa ajili ya kutafuta balance.
Sawa.
Sawa? Lakini ukiangalia hapa alichokifanya ndugu yangu huyu, sawa? Hapo unaona extension ya mkono alivyoutanua.
Ameteleza.
Yes, ameteleza.
Sasa
Sawa. Sasa unapoteleza, unapoongeza size ya mkono, unapoongeza, unapotanua mkono, ina maana tule, nadhani nilikufundisha kwamba handball unapotanua mkono, sawa, unakuwa umefanyaje?
sababu ukiteleza mara nyingi tu, mara nyingi umeongeza mwili, size ya mwili wako.
Umeongeza size ya mwili, au sivyo?
Naam.
Sasa katika intention ya kuteleza, hakufanya makusudi, ameteleza. Penalty, no card. Lakini angekuwa yupo chini alafu anauvuta ule mpira kwa mkono, penalty with yellow card. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Angeteleza, mikono ipo sehemu ya mwili wake, yani ameteleza natural position, kwamba alikuwa anajizuia asidondoke vibaya, au sivyo? It's not a penalty, it's not a handball, kwa sababu ipo kwenye eneo ya usawa wa mwili wake.
Mwili wake. Kwa hiyo nataka
But unapotanua kwa bahati mbaya, it is a penalty without yellow card. Ndio hii hapa, ametanua mkono.
kwa maana hiyo sheria, kwa hiyo sheria haina fair kwenye bahati mbaya.
Hamna. Fair yake ni kwamba hutoonyeshwa kadi ya manjano.
Hapo sawa. Tuko pamoja.
Mwanafunzi, umeelewa?
Tuko pamoja.
Na nikuambie tu, jana usiku Juni 15, baada ya Young Africans kutangazwa kwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2021-22, 21-22, mwalimu wangu Hemed Mteza akanitumia soft copy ya kitabu kipya cha FIFA cha sheria za soka.
Wewe sema msimu huu. Sawa.
Kwa hiyo ligi itakapoisha tunaingia darasani kaka.
Amekutumia soft copy.
Soft copy 2022 2023
Unaweza ukazikopi na mimi nikapata ya kwangu?
nitakurushia.
Asante.
Tukimaliza tushow hapa nakurushia.
Asante. Asante.
Sawa Sheikh?
Wewe ni mwalimu bora.
Ila usiwe mbishi kama unavyokuwa mbishi kwangu.
Unapenda watu wajue.
Uzisome sheria uzielewe.
Kwani kwenye hizo sheria ubishi umo?
Au unaweza ukaleta wewe, hamna pale wewe mwandishi hapa kakosea. Watu wakishangaa, mwalimu vipi?
Nitakuwa mwanafunzi bora tu. Usio na wasiwasi.
Haya, twende hii hapa.
Okay. Aha.
Utaishangaa sana hiyo bendera.
Nishakuambia kwamba na mpango wa kusomea hii kazi ya uamuzi.
Usiwe mbishi tu kwenye hiyo kazi, sawa? Hapa vipi? Wawili kwa mpigo?
Mtaani tunaita amekula zote.
Amekula zote.
Mtaani.
Haya, hapo
Kamla wa kwanza.
hajamla mtu hapo.
Wa pili.
Hajamla mtu. Wao wenyewe tu kwa uoga wao umeona? Hii hapa ndio napata kielezo kizuri kwamba mwamuzi alikuwa sahihi kabisa hapa kutoa penalty kwa KMC, kwa sababu kipa alienda aliucheza ule mpira kwanza, na ndio ikamsababisha Mateo Anton kudondoka chini, akaenda ya pili. Unamwona mchezaji alianza kuruka hata kabla hajaguswa, goalkeeper akaenda.
Sasa najua karandinga linakuja hili. Afanyeje?
Kwa hiyo ni maamuzi sahihi kabisa kwangu mimi, sijui kwako wewe.
Ngoja kwanza. Kazi yenu ngumu.
Kidogo tu, sio sana.
Kazi yenu ngumu.
Muhimu tunachoangalia sisi ni je, huyu mchezaji katika challenge yake nia yake ilikuwa ni kucheza foul au kucheza mpira? Kumbuka huyu hapa ni goalkeeper wa timu ya Prison, hataki kufungwa, atafanya kila kitu kwa mujibu wa sheria kuhakikisha ule mpira hauingii kwenye nyavu zake.
Hauvuki ya.
Na ndicho alichofanikiwa. Mateo Anton kaenda kaucheza mpira kwa mikono yake, sawa. Mateo akadondoka, sawa. Intention was to play the ball, kaucheza mpira.
Hiyo ya pili
Huyu wa pili naye akaona goalkeeper anakuja kwa spidi, akawa mwoga labda, akaanza kuruka, goalkeeper akaweza kucheza mpira kwa urahisi.
akaruka.
Sasa kama unaniogopa mimi kwa challenge yangu, Sheikh, utajua mwenyewe bwana.
Icheze mara ya mwisho.
Aha.
Tuitazame wote na watazamaji. Kacheza mpira, kacheza mpira. Tuendelee.
Kaka nasikia kiu.
Unasikia kio? Kamata hii. Basi ndio hivyo, mtazamaji
Naomba half time nitoe mimi.
umepiga mara mbili.
Half time hiyo.
Ndio. Naam, karibu tena, tunaendelea na kipyenga cha mwisho usiku huu. Basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa kabisa. Bila shaka yoyote, kwa haya ambayo tumezungumza mpaka sasa, utakuwa umeshabahatika kupata kitu kipya ndani ya kichwa chako, hasa katika masuala haya ya uamuzi. Na wale waamuzi wengine ambao mnatazama kipindi hiki, ni wakati mwafaka huu ama ni wakati murwa kabisa kukumbushwa baadhi ya mambo. Maanake unakaa unatazama afu unaitikia kwamba kweli hapa Osman Kazi amenikumbusha jambo hapa, nilitakiwa kufanya 1 2 3. Hiyo hasa ndio maana halisi ya kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho. Bado uko nami Omar Katanga na mwenzangu Osman Kazi, mwalimu wangu hapa anaendelea kunipa darasa, na wewe ambaye unatutazama unaendelea kupata darasa zuri kabisa. Leo umekuja na bendera ya mwamuzi msaidizi.
Naam.
Lengo lake ni nini? Unataka kunionyesha kwamba niko offside ama ni kitu gani? Aha.
Utasema nimeashiria offside hapa?
Hapo unazungumza na mwamuzi, unamshtua mwamuzi. Unamshtua.
Namaanisha nini hapa?
Hapo unamshtua mwamuzi. Angalia huku.
Sawa. Lakini napotingisha hivi namaanisha kwamba kuna uvunjifu wa sheria uliotokea.
Na ndio maana unamshtua.
Labda nakwambie tu, unajua mtu anapoipendezesha shughuli yako hauna budi kumshukuru hadharani.
Sawa.
Kasim Dewji, mara mbili tatu hapa tulikuwa tunaonyesha ishara kwa kutumia mkono hivi, akasema kazi show kubwa hiyo bwana, hebu chukua hizo bendera nenda tumia kwenye show.
Naam. Mambo gani haya?
Mara ya kwanza alitupa mpira, safari ametupa vibendera. Sheikh, tunakushukuru sana kwa kuipendezesha kipindi chetu, asante sana bwana. Mbona mshukuru? Kwa sababu jambo la taifa.
Pongezi nyingi sana tunakupatia mzee wetu Dewji. Baada ya mpira hatimaye bendera. Filimbi umepata wapi? Umenunua?
Umesahau firimbi moja hii, si uliniletea wewe zawadi au umesahau?
Ah, hiyo nilikupa. Hiyo nyeupe.
Jamani, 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 yani huyu mtu huyu zawadi umeniletea wewe Sheikh.
Ah, hii nyeupe. Hii nyeupe. Tunakushukuru sana kwa zawadi hii, kwa maana ya kwamba inatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunazungumza vitu katika ile hali ya kuonesha uhalisia. Na si hivi tu. Kuna t-shirt nzuri hapo dukani kwako, tuletee tuvae siku moja na sare sare na Osman Kazi. Ama tracksuit.
Umepiga mwingi hapo.
Tracksuit. Tunavaa tracksuit na Osman Kazi, tunafanana, tunapiga hii kitu. Pongezi kubwa sana mzee wetu. Tuendelee.
Haya bwana. Twende hapo. Oscar Masai. Nikwambie tu Oscar Masai na refari Ishaka Mwalile wanajuana vizuri sana.
Sawa.
Kivipi? Oscar Masai si ametokea Azam Academy.
Aha, ndio.
Yes. Ishaka mara nyingi alikuwa anaenda kuchezesha mechi za kirafiki pale. Anamfahamu vizuri kijana wake. Anamjua vizuri. Na nikwambie tu Ishaka Mwalile ni tunda la Tulipo Camp ambayo ipo chini ya Kanal Isaro Chacha. Sawa bwana?
Twalipo.
Yeah. So wana historia yao hawa. Sawa. Sasa hii tukio kuna mtu bwana aliniambia kazi ile si red card. Sasa leo nataka niwaeleweshe. Mguu foul ipo wapi? Aliponyanyua mguu au alipokita?
Mzoazoa.
Wapi kuna foul? Unaponyanyua au unapokita?
Hii ni simple. Unaponyanyua mguu
Ukinyanyua mguu
unahatarisha usalama wa mwenzako.
usalama wa mwenzako. Okay, you are right from that point. But utahukumu wakati gani kwamba hii sasa, kwa sababu ukinyanyua mguu it's an indirect free kick, hujamgusa mtu. Ukishamgusa inabadilika inakuwa direct free kick. Kwa hiyo unaangalia pale kwamba impact ya kunyanyua ule mguu alivyohatarisha. Je, kahatarisha in a serious foul play, reckless challenge au reckless challenge, serious foul play na no wanataka kutoka tena kichwa. Careless foul au careless foul. Sasa hapa inaondoka kwenye careless foul kwa sababu careless foul inatokana na wote tuna nia ya kuwania mpira, bahati mbaya nika kudondosha.
Mpira.
Sawa. But reckless ni pale nimekusudia kuvunja sheria. Ndicho alichokifanya Oscar Masai. Serious foul play, umetumia nguvu za ziada na ukahatarisha usalama kwa kwenye viungo vya mpinzani wako.
Umemgusa manake.
Sasa hapa mguu umekuja umegusa kwenye vidole chini. Ingekuwa amemgusa huku kwenye socks, moja kwa moja inabadilika inakuwa kadi nyekundu.
Ala.
Inaondoka kwenye kadi ya manjano, baki nayo, au sivyo? Tunakuja kwenye kadi nyekundu kwa sababu mpira ulikuwa chini, mimi nimekuja nimekukita kwenye kiungo chako.
Nyekundu. Juu eneo la socks na
Umenielewa kaka? Ndio maana tunaposema maamuzi yanayotolewa na mwamuzi yanakuwa na ugumu mkubwa sana. Yaani unatakiwa uwe makini mno.
Ndio maana nikasema kazi yenu ngumu hii.
Umeelewa shehe? Hapa mguu ungeenda tu juu, kadi nyekundu. Umekuja chini, kadi ya njano.
Sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa vizuri.
Ya, hiyo ndio tofauti ya kutoa yellow card with a red card.
Kwa hiyo Isiaka Mwalile
Sahihi kabisa kumuonyesha
tunampa pongezi manake.
9.10 tumpe. Sawa, tumpe 10.
Full.
Yeah, tumpe 10.
Sawa. Pongezi sana.
Haya. Hapa Isaka sikumuelewa kidogo. Sijui why. Sijui.
Tutaangalia pointi za kumpa.
Here we go. Angalia hapa. Mtibwa wanashambulia kuelekea
Ruvu Shooting. Kwenye lango la Ruvu Shooting.
kwenye lango la Ruvu Shooting. Sawa. Salum Kihimbwa ameenda kukaba, hakufanikiwa kuchukua mpira. Hapa sasa naomba tizama hapa vizuri. Nani ameanza kucheza foul hapa? Nani aliyeucheza mpira? Napata hapa tu. Ya bwana, unaona? Au njoo simama hapa.
Naona ni Mayanja huyu. Huyu ni Mayanja. Mchezaji wa Kiganda.
Ameucheza mpira wa Ruvu Shooting akamkanyaga.
Ameucheza mpira. Akamkanyaga mguuni, akampiga stopper.
Sawa? I don't know why Isaka anaambia hakuna, twendeni. This was supposed to be a free kick kuelekea lango la Ruvu Shooting.
Unajiuliza swali, you don't know why.
Sijui kwa nini hakutoa.
Ni simple, ni simple. Hakuwa eneo la tukio. Hakuwa karibu na eneo la tukio mwamuzi.
Sure?
Ndio.
Sure?
Ndio.
No, yuko eneo la tukio.
Yule kule, yule kule.
Yuko eneo la tukio.
Tukio liko huku, yeye yuko kule.
Ya, wakati mpira ulivyoenda huku ya.
Haoni vizuri. Yuko mbali. Angekuwa karibu ingekuwa rahisi kuona.
Okay. Okay. Fine. Ndio hivyo. Hapo nampa 4.5.
Simpi kabisa.
Unampa, ngoja ngoja Omar. Utakuwa humtendei haki.
Akutimize majukumu yake.
4 points ya referee kwanza yapo kwenye mavazi yake.
Aha. Mjanja sana. Unawatetea sana wenzako.
No, it's ndio fact kaka.
Sawa sawa.
Tunapoenda kwenye mechi 4 points kwanza, appearance yetu, nywele nini, ikiwezekana
Amevaa vizuri, Ushapu na nini. Lakini kwa tukio hili peke yake tunamhukumu katika eneo hilo kumkata point.
Kaka, twende kwenye mechi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2021 2022, Young Africans.
Mechi ya mabingwa Young Africa.
Sawa bwana?
Sawa.
Nina dakika 10 tu hapa. Leo najipa mwenyewe mimi dakika.
Hizo zinatutosha. Ala.
Leo sitaki wewe ni control kwenye muda. Leo muda na control mimi bana.
Zinaweza zikaisha, mimi nikakuacha, mimi nikaondoka.
Usifanye hivyo kaka.
Basi twende vizuri.
Haya.
Aha.
Why Ahmed Arajiga anakataa goli? Kwa nini Ahmed Arajiga amekataa goli la Aucho?
Kuna faulu imechezeka kabla ya mpira kupiga.
Kuna ndugu yangu mmoja nimesoma post yake kwamba sawa, Yanga walikuwa wanaongoza goli 2, lakini kwa nini goli la Aucho? Kwa nini penalty ya nani? Penalty ya nani? Ya Moloko. Kwa nini mwamuzi hakutoa? Hata kama Yanga alikuwa anaongoza 2, zilikuwa zinastahili. Labda nisaidie kwa kumjibu, simkumbuki vizuri, lakini Kuna sehemu nimesoma hii post kwenye Instagram. Ndani ya goal area, ndani ya goal area, mfalme wa hapo ni goalkeeper.
Goal area. Sahihi.
Sawa eh? Mpira uliopigwa na Shaban Juma, sio goalkeeper wala Moloko waliweza kuugusa huo mpira, ukaenda ukagonga mwamba.
Wamegonga mwamba.
Lakini baada ya kugonga mwamba, goalkeeper akiwa kwenye msafara wake huo wa kufuata mpira, mwangalie Moloko anamgonga goalkeeper pale, sio kwa makusudi, it was in vain.
Anarudi. Ndio.
Sawa, it was in vain kwamba alikuwa kwenye motion, wote walikuwa wanafuata mpira, but kwa sababu hii ni goal area na hapa tunamzungumzia goalkeeper, the goalkeeper in his goal area, mlinda mlango ndani ya eneo la goli, au sio? Kazi yake ni kulinda lango lake lisipate madhara.
Sawa.
Kitendo cha Moloko kudondokea kwa goalkeeper ndipo foul ilipotokea. Foul haikutokea kwa nani? Kwa Aucho kuupiga huo mpira. Foul ilitokea mwanzoni wakati Moloko alipomgonga goalkeeper wa Coastal Union.
Goalkeeper. Na ndio maana nikasema kwamba faulo ipo kwa sababu ya mwamuzi ameona.
So kuna foul. Naomba tujitosheleze kwamba hii hapa utaona yeah, ameona hii hapa.
Ameona.
Hapa ndo tunapata picha nzuri kabisa. Hii hapa unaona
Naam.
amesababisha goalkeeper Moloko, amesababisha goalkeeper.
Kwenda chini.
Hii hapa ya, hata hapa unaweza kuiona vizuri kabisa hii hapa, umeona
Yeah. Hata mimi ningepuliza filimbi.
yeah.
Yeah. Sio goli.
Kwa sababu hiyo, yaani hata kama kuna doubt ndogo tunampa faida goalkeeper, sawa,
Naam. Sawa sawa. Kwa sababu ndo mfalme wa lile eneo.
ndo mwenye eneo lake, sawa.
Naam, sawa.
Nina mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Philemon, mtu mmoja mkongwe sana kwenye klabu ya Young Africans. Leo nimemwambiaje, mzee, naenda kuchambua magoli yenu mawili yalikuwa offside, yalikuwa na shida. Akaanza kucheka, nikamwambia vipi? Akaniambia sawa, lakini tulinyimwa penalty na goli moja. Nikamwambia basi tukutane kwenye kipengele cha mwisho. Mzee Philemon, hii ya kwako wewe sasa hii. Twende hapa. Unakumbuka nilikwambia nitakujibu kwenye mechi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2021-22. Hapa naanza kukujibu tukio la Juma Nyoso.
Sawa.
Look at the intention ya defender wa Coastal Union. Ilikuwa ni kucheza mpira au kuhakikisha tu Moloko hampiti. Hayupo kwenye eneo la kucheza mpira kwa sababu Moloko amemzidi kasi, ameslide kutaka kucheza mpira, anamdistract Moloko anakwenda chini. Kaka, toa maamuzi, toa maamuzi
Penalty clear.
with a yellow card, with a yellow card.
Yes. Penalty clear na kadi ya njano.
Clear kabisa. Arajiga, ndugu yangu, unaniangusha penalty, umewanyima watu mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022.
Mabingwa. Twende mbio mbio, make. Twende mbio mbio, muda umetubana.
Allah, haya
Mambo ni mengi. Aha.
bwana
Hilo tuangalia goli la Aucho. Au kuna kitu pia umekisahau?
ndugu yangu,
Aha. Nilikuwa nalisubiri sana hii.
huyu Feitoto huyu bwana huyu hafai.
Unataka kumtafutia timu?
Acha, hapo alipo panamtosha.
Aya, sawa, twende. Kapigwa kona fupi. Ikaingizwa ndani huku. Wachezaji wa Yanga wamebaki kule watatu.
Yani hapa Feitoto, Hivi ana akili gani huyu? Unajua mimi simuelewi. Mpira si alikuwa anaufuata. Kwa nini asiende akakunjuka akatufungia goli lingine ambayo Mheshimiwa Mwigulu akaisifia? Yaani unajua kuna unaenda kuhukumu, lakini at the same time muangalie jinsi alivyompasia kwanza Sure Boy na unavyomjua Sure Boy kwa hii mipira ya kudumbukiza. Yeye ameshamtizama Sure Boy, huo mpira anauleta au vipi? Anaendeleza mbio. He is not offside kabisa. Unaona, amekuja amepokea mpira hapa, kuna watu wakasema alikuwa ameotea kabisa. No. Wakati mpira unatoka mguuni kwa Sure Boy hakuwa kwenye offside position. Tumeona hapa, au sivyo? Ngoja tujitosheleze tena hapo, twende hapo. Hayupo kwa namna yoyote kwenye offside position kwa sababu mbele yake 1, 2, 3, 4, kuna defenders watano, goalkeeper wa sita.
Yuko mbali. Watano na golikipa wa sita.
Wako defending player sita, yeye amewapita.
Naam.
Sawa, amewapita, anaenda kuweka pass hapa kwenda kwa Fiston Mayele. Sasa mbele ya Mayele kuna mpinzani mmoja tu, inakuwaje goli? Naomba jibu.
Inakuwa goli kwa sababu wakati mpira unatoka mguuni, mguuni kwa aliyepiga nani, Sure Boy?
Mguuni kwa nani?
Unatoka mguuni kwa Sure Boy. Huyu aliyereceive mpira hapa hakuwa katika offside position.
Yes. Sizungumzie hiyo, ile mimi nimeshaiacha.
Ile tumemaliza.
Nishamaliza kwamba Faisal Salum, Fei Toto. Kuna wachezaji kutoka Zanzibar alafu kuna Fei Toto. Baraka Mpenja anapendaga kusema hivyo, sio? Wakati analetea huo mpira hakuwa kwenye nafasi ya kuotea, ndio maana hatujamhukumu.
Yes, kwa offside, kwa offside.
Lakini mbele ya Mayele kuna wachezaji wangapi wapinzani?
Mbele ya Mayele yupo mmoja golikipa, wawili.
Yes, mbele ya Mayele, na wanatakiwa kuwa wangapi? Sasa inakuwaje goli? Mwanafunzi wangu acha kuniangusha bwana. Tumesema wanatakiwa wapinzani wawili au na mpira.
Wawili.
Kwa hiyo hapa mpira uko mbele ya Fiston Mayele, mpira tayari upo mbele, kwa hiyo hahitaji tena wapinzani wawili, kwa sababu sheria ya offside, sheria namba 11 inasema a player is not in an offside position if he has two opponents in front of him or the ball while the ball has been transformed to him.
Uko mbele. Kuna moja.
Yani mpira ulipopigwa kwenda kwake na Faisal Salum kwenda kwa Mayele, mpira tayari upo.
Na golikipa. Na golikipa, yani kwa maana kuna golikipa na kuna
Hatuhitaji hata kama goalkeeper hayupo. Labda nikwambie kitu moja, unasikia? Hata kama goalkeeper hayupo, hiyo Feitoto yuko hapa, hataki yeye kufunga goli, akamwekea Fiston Mayele hapa kufunga hiyo goli, it is a goal.
Festo.
Hata kama goalkeeper asingekwepo, hakuna mchezaji hata mmoja wa timu ya Coastal Union.
Kwa sababu mpira tayari uko mbele yake.
Mpira ndio tunauchukua hapa, hatuhitaji tena
Tuko vizuri. Watu wengine wawili opponent ya.
watu wanaozuia wawili.
Tuko sawa.
Nimeeleweka kaka?
Goli halali.
Goli zuri, amefikisha magoli 16, anamwacha George Mpole kwa goli moja.
Halali zuri, naam. Tuko vizuri. 16. Naam.
George Mpole,
Ana 15.
nikuhakikishie kitu kimoja, George Mpole mfungaji bora wa NBC.
Nikukumbusha Yanga ni bingwa. Yanga ni bingwa nakukumbusha. Usije ukasahau.
Sikiliza, mimi ndo nilikuambia sababu ya kuvaa beji ya Tanzania ni kwa sababu
Usije ukasahau. Ala. Nilijisahau. Kumbe ni wewe. Bwana Yanga bingwa bwana,